Karibu sasa tuangalie nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo.
Naam, wakati sauti ikiwa unaweka vizuri, basi tuangalie katika kurasa hizi za mbele leo, ikiwa ni Desemba 4, Jumatatu. Tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, maporomoko ya matope ya ua 47 ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi, na ni kutoka mlima Hanang, makumi wajeruhiwa, wengine hawajulikani walipo, barabara za fungwa, Samia atoa maagizo mawaziri vikosi na vikosi vya uokoaji IGP Wambura wawasili kwa ajili ya kufuatilia zaidi kuhusiana na hilo.
Haya, naweza ukasema ni simanzi.
Na hapo inaeleza pia kuhusiana na namba hiyo 85 idadi ya
Hii ni idadi waliothibitika kujeruhiwa katika maporomoko ambayo yalikuja na tope pamoja na mawe pamoja na miti kutoka mlima Hanang, na hali ni mbaya zaidi kwenye kata ya Gendabi ambapo walikuwa wanasema mkuu wa mkoa kwamba nyumba takriban zote zimeporomoshwa na kuna kaya zaidi ya 28 ambazo hazijulikani zilipo. Kwa hiyo maanake ni kwamba hii idadi ambayo inaripotiwa hapa tunaambiwa ni 47, kuna magazeti mengine yameandika ni 49 mpaka sasa hivi ambao wameshathibitishwa, lakini kuna huo wasiwasi kwa sababu kuna idadi pia ya ambao hawajulikani walipo. Kuna wasiwasi kwamba idadi hii inaweza ikaongezeka zaidi. Sasa tumeona hatua ambazo zinachukuliwa ikiwemo viongozi wa juu wa jeshi la polisi pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambao tayari wamefika kule Hanang na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kufanya shughuli za uokoaji na uopoaji ili na kurejesha pia mawasiliano ya barabara kwa sababu kuna barabara pia zimefungwa kutokana na hali hiyo. Haya, cha muhimu sisi wananchi wengine ni kuendelea kuwaombea watu wa Hanang ili waweze kuwa imara katika kipindi hiki kigumu. Askari wadaiwa kugeuza baa kitega uchumi. Lissu asema jiandaeni huku tuendako ni pagumu. Mzee Mwinyi, rais aliyetokana na uchaguzi mdogo. Huyu ndiye rais pekee wa Zanzibar ambaye ameweka historia ya kuwa rais aliyetokana na uchaguzi mdogo, yani rais aliyechaguliwa si kwa uchaguzi mkuu. Na huyu aliingia alihudumu kama rais wa Zanzibar kwa takriban mwaka mmoja baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Aboud Jumbe Mwinyi miaka 80, na Rais Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar miaka 84. Na historia hiyo na gazeti hili linatukumbusha hiyo historia. Lakini familia mlinzi aliyeuawa yatoa ombi. Hii ni familia ya Razak Azan mwenye umri wa miaka 29 anayedaiwa kuuawa na askari polisi wa kituo cha Mabatini jijini Dar es Salaam. Ameiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina na kuchukua hatua kwa wahusika ili haki itendeke. Kwa sababu kwa vyovyote vile hatutarajii mwananchi kuuawa na polisi, tunatarajia mwananchi alindwe na polisi.
Ya polisi.
Sasa pale ambapo polisi inaua raia ni jambo ambalo kwa kweli linasikitisha, na ndio maana familia pia inaomba uchunguzi wa kina ufanyike na haki itendeke, na isiangaliwe kwamba hawa ni maafisa wa polisi, lakini haki iweze kufanyika. Mipango ya utekelezaji mauaji ya bilionea Msuya katika simulizi kutoka mahakamani, kesi inayoendelea. Na kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, mfuko wa mazingira kupunguza athari tofauti za kijinsia, na haya yanaibuka katika mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 ambao unaendelea kule Dubai katika Falme za Kiarabu. Tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangalie nini ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Nipashe kubwa ni maafa, tope lililobeba magogo, mawe la ua na mawe la ua. Samia asema yuko njiani kuungana na wananchi, na ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Nipashe hii leo, kama ilivyo pia kwa Mwananchi na namna tulivyoona. Mwalimu ailima barua CWT akipinga kutumia bilioni 7 kufanya sherehe.
Oh, bilioni 7. Haya bwana.
Haya ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata katika gazeti hili la Nipashe. Nini kimetokea?
Na itakuwaje? Lakini 49 wauawa na wanyama, nyumba 5,000 kujengwa, wanaohama NCAA. Video ya tabibu kumwagiwa maji tiba ya zua balaa. Na tumeona
Ni ile ambayo ilikuwa inaonekana tabibu mmoja ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, wenzake anamwagia drip, wenzake anamwagia drip ile kama kusherehekea. Sasa awali ilikuwa inazungumzwa kwamba hii ni hospitali ya serikali. Kwa baadaye taarifa ya hiyo hospitali yenyewe husika ikaja kufafanua kwamba sisi ndio tunahusika na tayari wale watumishi wamechukuliwa hatua ikiwemo kusimamishwa kazi, wakati pia uchunguzi mwingine ukiendelea. Kwa hiyo na lenyewe pia limekuwa na maoni tofauti katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini yote kwa yote ni uamuzi ambao umechukuliwa na waajiri wa wale watumishi ambao video yao ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Malawi na Uganda kuitumia kikamilifu bandari ya Dar es Salaam, na makamu wa rais ataka utafiti talaka kuongezeka Zanzibar. Ni taarifa ambayo utaipata katika gazeti hili la Nipashe.
Kumbe talaka Zanzibar zimeongezeka bwana. Na huku bara pia takwimu za hivi karibuni katika kituo jumuishi ambacho kinashughulika na masuala ya ndoa, talaka, mirathi, na hata pia takwimu ambazo zimetoka hivi karibuni kuhusiana na mwenendo wa talaka kutoka Rita zinaonyesha kwamba pia kuna ila ongezeko. Sasa sijui kwa nini watu wanatalakiana, na wengine pia wanatalakiana baada ya kukaa muda mfupi tu kwenye ndoa, tayari unakuta wameshaachana. Sasa changamoto, kasi ya kufunga ndoa ni kubwa, lakini vile vile kasi ya kutalikiana nayo inazidi kuongezeka. Ni jambo ambalo linafikirisha kidogo. Kama jamii inabidi tufikirie vizuri kwamba kwa nini ndoa zinafungwa lakini ndoa zinavunjika nyingi vile vile. Sasa ni jambo ambalo pia naona kwa Zanzibar wamechukua hatua, na moja ya hatua ni utafiti ufanyike. Ni jambo zuri kwamba kujua sasa tatizo ni nini, kwa nini watu wana ndoa zinavunjika kwa kasi namna hii.
Tutapata kufahamu.
Maanake wao watu wanatutisha hata sisi wengine. Tunakuwa tunafikiria wanavimbia, vipi bwana, mbona? Maanake sisi tulikuwa tunatarajia bwana hawa watu ambao washaingia watu inspire, yani watupe matumaini kwamba watusaidie na sisi.
Kusaidia.
Hasa hii inatufanya tunasogea mguu mmoja alafu tunakuwa kama tuna sita hivi.
Na kwa sababu kuna umuhimu mkubwa wa taasisi hizi, hususan taasisi za kifamilia, kuwa imara, kwa sababu ndizo pia zinalea watoto ambao ndio ni matarajio makubwa wao, ndio watu wenyewe katika jamii yetu, sio?
Vipi tena? Maanake bwana unaweza kukuta mtu unamuuliza bwana vipi ndoa unaionaje? Akwambia acha tu. Asilimia kubwa mimi sasa sijui labda ni mimi ambao nakutana nao. Mimi nao wauliza bwana
Unaokutana nao wewe. Kuna wengine ukikutana nao wanakwambia hamna neno.
Wewe sasa mimi wengi bwana nao wauliza washikaji zangu ambao tayari wamesha vipi kaka?
Wanakwambia tu tunaendelea vizuri.
Anakwambia da kaka. Anakwambia kaka kama unaweza kusubiri subiri. Hebu subiri kwanza maanake huku panafuka moto. Sasa bwana mtu anavumilia mengi. Sema mwanaume bwana ni koromeo, koromeo linakuwa linashikilia mengi kweli kweli. Lakini sawa, hiyo haitutishi pia. Haitutishi, mwisho wa siku tunaambiwa bwana kila mtu na maisha yake, ambacho kinamkuta mwingine sio ambacho kinamkuta.
Sicho ambacho kitakukuta.
Kwa sababu licha ya kwamba zipo hizi zinazovunjika, lakini kuna watu ambao wamekaa kwenye ndoa miaka 50, miaka 70 na wana simulizi nzuri za kusimulia kuhusu ndoa zao. Na wakikusimulia wanaweza wakahisi sasa na hawa walikuwa wanaishi kwenye paradiso. Sasa mambo ndo yako hivyo. Kwa hiyo watu waendelee kufunga ndoa na watu waendelee kulinda ndoa zao. Sawa, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Nipashe Habari Leo. Kubwa ni maafa, maporomoko ya mafuriko ya ua 47 Manyara, wengi waumia, makazi yajaa maji matope na matope pia. Samia aitaka nguvu ya serikali kule Katesh, na maafisa wa juu wa polisi na maafa watua Hanang. Mji wa Katesh una hali mbaya na tuseme wilaya ya Hanang kwa ujumla wake, lakini hali mbaya zaidi kwenye kata ya Gendabi ambayo ndio ambayo imeathirika zaidi. Unajua hii ndio ambayo iko karibu na mlima Hanang. Baada ya mvua hizo kunyesha kumekuwa na maporomoko ule mlima umeporomoka, matope yameambatana na mawe na miti pia.
Na mawe na miti.
Kwa hiyo hali ni tete, Na kuna kaya takriban 28 ambazo inasemekana kwamba hazijulikani zilipo. Na sasa kaya 28 maana yake ni idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo maana yake idadi hii ya 47 tunayoambiwa ni ile idadi ya awali tu. Kwa hiyo kuna hofu hiyo kwamba huenda idadi hii ikaongezeka zaidi. Na hilo limekuwa kubwa, lakini hatua za kuangalia namna ya kunusuru pia hali isiwe mbaya zaidi inaendelea katika wilaya hiyo ya Hanang katika mji wa Katesh mkoani Manyara. Na taarifa nyingine ambazo ziko hapa, mchakato dira ya maendeleo kuzinduliwa Desemba 9. Samia anadi BBT kule Dubai, aomba kuchangiwa dola bilioni 1.8 kuboresha kilimo na mazingira. Serikali yatoa ufafanuzi ushiriki wa Tanzania kwenye COP 28 na CRDB kuwezesha wanawake nishati safi ya kupikia waliotumia maji ya wagonjwa birthday. Hapa wameandika birthday wakiona. Haya, bilioni 18 zalipwa fidia kupisha mradi wa maji Tembo. Na taarifa nyingine kemkem mtazipata hapa katika gazeti la Habari Leo. Na sasa tutupie macho kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira.
Mafuriko yatikisa Hanang na watu wafa, ndiyo taarifa kubwa katika gazeti hili la Majira. Wengi wajeruhiwa, nyumba za bomoka, mifugo yasombwa na maji. Rais Samia aelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwa uokozi, na ndio taarifa kubwa hapo. Lakini Majira yasema Samia atoa maelekezo maadhimisho ya uhuru. CWT yabanwa kwenye kona kwenye maadhimisho ya miaka 30. Haya, Majaliwa asema Rais Samia amekuza usawa kijinsia. Tanzania na Malawi za saini mkataba upya. Na hapo ipo taarifa pia, TARURA kujenga madaraja 189 kutumia teknolojia mbadala. Na Israel yasema kamanda wa Hamas aliyepanga mashambulizi ya Oktoba 7 ameuawa.
Haya, sawa. Maanake ni kwamba Israeli sasa wamerudi baada ya yale makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda wa siku 4 ilikubadilishana wafungwa na mateka. Walirejea tena kwenye operation zao kama kawaida, na taarifa hiyo inakuja pia baada ya ile ceasefire, ile kusitishwa kwa mapigano kuisha.
Kusitisha mapigano kwa muda.
Sawa, tuangalie pia ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini. Uhuru, mvua yaacha maafa.
Watu 47 wafariki dunia na 85 kujeruhiwa kutokana na mafuriko yaliyotokea wilayani Hanang mkoani Manyara. Rais Samia awapa pole wahanga na kuagiza nguvu zote za serikali zielekezwe katika uokoaji na kuzuia maafa. TANROADS na TARURA zafungua barabara iliyozibwa kwa mawe yaliyoporomoka kutoka katika mlima uliokatika. Ndio taarifa kubwa hapo katika gazeti hili la Uhuru. Lakini Dira ya Taifa 2050 kuzinduliwa siku ya Uhuru, na Waziri Mkenda ataka umakini misaada inayotolewa shuleni. ZHC kutoa fursa mikopo ya nyumba, huku ujenzi wa nyumba awamu ya pili Msomera waanza, na aliyasema hayo msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi. Lakini Happiness kunyongwa kwa kuua mwanafunzi wa shule ya msingi. Ni taarifa ambayo pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru.
Haya, tumalizie na Zanzibar Leo.
Kwa muktasari, Zanzibar Leo kubwa, Majaliwa asema Dr. Samia kinara wa demokrasia na maridhiano, uwekezaji hoteli za Hilton kuipaisha Zanzibar. Simai asema hivyo. Watu wenye ulemavu wahakikishiwa haki na fursa za maendeleo. Maonyesho ya biashara ya miaka 60 ya mapinduzi kufanyika Nyamanzi, na ZEC yahimiza amani na wadau uendelezwaji wa daftari la wapiga kura. Ni miongoni mwa yale ambayo utapata katika gazeti hili la Zanzibar Leo kwa siku ya leo.
Na tukamilishe hivyo.